Idh ayyadtuka bi ruhil qudus, kumbuka Isa nilipokusaidia kwa kukuletea mwalimu muongozaji Jibril alayhi salam. Hina qawaituka, nilikupa nguvu biruhi tahira, kwa kukutumia roho kama wanavyoita wenyewe Roho Mtakatifu, almuqaddasa, kiumbe aliye msafi, hana makosa. Jibril alayhi salam, huyu ni Jibril alayhi salam, na ndiye aliyekuwa anatumwa kwa mitume wote. Huyu ni mtume wa Allah kutoka, anachukua ujumbe mbinguni akauleta ardhini kwa mitume wa kibinadamu. Na Jibril kazi zake ni kusimamia shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ndo dhamana yake hiyo, anakuja kuleta masala ya kiuongozi kwa wanadamu. Kumbuka na wewe nilikuletea mwalimu huyo, nikakupa nguvu kwenye masala yako ya utume kwa kukutumia Roho Al-Qudus. Tukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, yani tukallimu nnasa, ulikuwa wewe unaongea na watu. Isa wewe ulikuwa unaongea na watu fil mahdi sabia, ulipokuwa kitoto kichanga cha kuwekwa kwenye mbeleko. Wa fil kuhulati nabia, na ulipokufikia utu uzima ukawa ushapewa unabii. Sasa umeongea lugha fasaha na watu tangu mchanga mpaka ukawa mkubwa, unaongea maneno mazuri yenye faida. Ni neema katika neema za Allah. Kumtakasa kwake mama yake sikaambiwa, wa imma tarayinna min albashari ahadan, unaenda mitaani huko, mwanadamu yoyote utakayekutana naye akaanza kuleta kwiri, akakuhoji jinsi ulivyopata mtoto, fakuli, mwambie inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nina nadhiri nimekusudia leo kwa Allah ya kujizuia kuongea. Falan ukallima alyawma insiya, leo sisemi na mtu yoyote. Atasema hayo kwa ishara. Sasa masuala yenu muulizeni mwenyewe. Qalu, walipoashiriwa muulizeni mwenyewe mtoto, wakasema unaona anapotukejeli. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutaongeaje na kitoto kichanga kilichobebwa kwenye ubeleko? Siku hiyo hiyo kasema Isa na uchanga wake, qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Mpaka mwisho wa maelezo. Watu wakashangaa, mtoto mchanga anaongea lugha inayoeleweka, anaongea na watu wazima maneno yaliyotimia. Wa idh allamtuka, kumbuka pia Isa nilipokufundisha. Wa idh allamtuka, kumbuka nilipokufundisha alkitaba walhikma, nimekusomesha Isa, nimekusomesha na nikakupa skills za uongozi. Kwa hiyo wewe ukawa kiongozi kwa watu wako. Wa Taurata wal Injil, alafu nimekusomesha vitabu viwili, Taurati niliyompa Musa na wewe umeinywa umehifadhi, na Injili ambacho kitabu nilichokukusudia wewe umehifadhi vitabu viwili. Nimekuelimisha Taurati na Injili baada ya maarifa mengine niliyotangulia kukupa. Wadhkur ni'mati, nakumbuka neema yangu, alaika, juu yako, hina allamtuka alkitaba walhikma wa hiya alilmu nafi'. Alkitaba ni general knowledge, elimu yenye manufaa. Nimekusomesha elimu Isa. Maa Taurati wal Injil, pamoja na Taurati na Injili nimekusomesha. Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri biidhni, kumbuka ulipokuwa unatengeneza kutokana na udongo maumbo kama ya ndege, unafinyanga finyanga kama ndege hivi wa udongo. Biidhni, ulikuwa unafanya hivyo kwa idhini yangu, mimi ndo nilokufundisha ufanye hivyo. Wadhkur aidan, yani kumbuka pia, hina kunta tusawiru litini, Pale ulipokuwa unafinyanga finyanga kutokana na udongo, kasurati tairi, unatengeneza kisanamu kama ndege vile. Ukimkusudia awe kama njiwa anakuwa njiwa, kama nani anakuwa hivi, kama ndege, lakini wa udongo. Bitaisiri wa amri, ulifanikisha hayo kwa kukuwepesishia mimi. Mimi nilikurahisishia hicho kitu kikawa kinafanyika. Wa amri, na ulikuwa unafanya hivyo kwa amri yangu mimi, ndo nilikusudia ufanye hivyo, sio kwamba ni ubunifu tu, kijana mbunifu. Haya mambo yalikuwa yanaenda kwa mpangilio na makusudio. Amri yangu ndo ilikuwa inapeleka mambo hayo yatimie. Fatamfukhu fiha, ukishafinyanga ndege wako wa udongo ukimpuliza, fatakunu tayran biidhni, anakuwa ndege kweli kwa idhini yangu. Anadonoa donoa, anaruka, anafanya hivi, ndege kweli kweli anakuwa. Fatanfukhu fi tilka surati wal hayati, ulikuwa ukishafinyanga ulichokifinyanga kwa udongo unakipulizia kwenye hicho kilichofinyangwa. Fatusbihu tayran bi amri llahi, kinakuwa ni ndege kweli kwa amri ya Allah, wa mashiatihi, na matakwa yake Allah, anakuwa ndege kweli, watu wanaona. Watubri'ul akmaha wal abrasa biidhni, ulikuwa unawaponyesha wagonjwa wenye magonjwa yasiyotibika kwa zama hizo, hayana dawa. Al akmaha wal abrasa. Al akmah ni mtu ambaye kazaliwa hana uwezo wa kuona, total blind. Hakuna daktari ambaye anaweza akampachikia macho mengine yakaona. Yeye alikuwa anawaponyesha wagonjwa wa aina hiyo. Akmaha, watu waliozaliwa hawaoni, hawana uwezo wa kuona, anawatibu, wanakuwa na macho yao vyema, wanaona. Wala abrasa, na alikuwa pia anatibu watu wenye magonjwa ya ngozi yanaitwa mbaranga, ana mabaka mabaka mabaka, hayana dawa kwa wakati huo. Yeye anawatibu, wanakuwa na ngozi zao safi, ziko salama, hazina madhara. Na hayo yote biidhni, ulikuwa unafanya kwa idhini yangu. Tushfil a'ma, ulikuwa unawatibu vipofu, na vipofu wenyewe alladhi la yubsiru, hawaoni, wamezaliwa hawaoni. Wala abrasa, na ulikuwa unatibu watu wenye maradhi ya ngozi, alladhi sta'sa shifauhu, ambao tiba yao imeshindikana, hawatibiki, lakini wewe ulikuwa unawatibu biamri, kwa amri yangu, wa mashiati, na matakwa yangu. Allah ndiye muumba, anaweka na kuondoa, anashusha na kunyanyua. Kwa hiyo yeye alikuwa anayafanya hayo muujiza wa huyu kiumbe wake, anataka awaonyeshe watu uwezo wake. Allah anataka awaonyeshe viumbe wake uwezo wake kwa kumtumia kiumbe wake huyu. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, jengine ulikuwa unawafufua waliokufa kwa idhini yangu, sio kwa kutaka kwako, kwa idhini yangu. Tuhil mauta, ulikuwa unawahuisha waliokufa biamri wa mashiati, kwa amri yangu na matakwa yangu. Wa kurira lafdhu biidhni, limekaririwa tamshi kwa idhini yangu. Kila tunaposoma biidhni, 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 linakaririwa tamko kwa idhini yangu, kwa idhini yangu. Maa kulli mu'jizatin raddan ala man nasaba rububiyati ila Isa, kila muujiza aliyopewa linakaririwa tamko ni kwa idhini yangu. Haya yako kwa sababu iwe ni majibu kwa wale wanaodai uungu wa Isa. Ni Mungu kwa sababu kafufua wafu, ni Mungu kwa sababu katibu vipofu, ni Mungu kwa sababu katibu mbaranga, ni Mungu kwa sababu kafanya hichi kafanya hichi. Anawaambia yote yamefanyika kwa idhini yangu, kwa hiyo mfanyaji ni mimi. Huyo kiumbe wangu nilimtumia ninavyotaka, kayafanya hayo kwa idhini yangu.
Sio kwa sababu ya uwezo wake au ana pawa fulani, ni idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu ya wale wanaodai uungu wa Isa kwa sababu ya maajabu aliyokuwa anayafanya. Walibayani anna tilka alkhawariqi, na pia limekaririwa tamko hilo biidhni kutubainishia kwamba mambo hayo yaliyokhalifu ada ya kimaumbile min jihatihi subhanahu, yanatokana na upande wake yeye Allah, ni maamuzi yake Allah aliyetakasika. Adhharaha ala yadihi, ameyadhihirisha mambo ya uwezo wake Allah kwenye mkono wa mja wake Isa, muujizatan lahu, ni miujiza aliyompa, na kila nabii kapewa aina ya muujiza wake. Musa mwenyewe alikuwa na gongo lake, kalipachua kalikwanyua tu kwenye mti, katembea nalo muda mrefu, anachungia chungia mbuzi wake. Anajua hili ni tawi la mti fulani nililichukua sehemu fulani. Siku moja kaambiwa, wama tilka biyaminika ya Musa, Musa, kwenye mkono wako wa kulia umeshika nini? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Kaulizwa swali moja, katiririsha jawabu tele. Umeshika nini Musa? Qala hiya asaya, akasema hii ni fimbo yangu. Atawakkau alaiha, nikitembea mwenyewe naitegemea katika mwendo kama mkongojo vile au henzirani. Wa ahushu biha ala ghanami, alafu naitumia kwenye malisho ya wanyama wangu. Naenda kwenye maeneo ambayo malisho machache, chini hakuna majani, natumia fimbo yangu hii kupachua majani ya miti mikubwa, alafu wanyama wangu wanakula. Walia fiha maaribu ukhra, na fimbo hii pia ninaitumia kwenye shughuli nyingine mbalimbali. Kajibu hivyo tu Musa, fimbo ndivyo alivyojibu, asaya. Qala faalqiha ya Musa, akaambia basi itupe hiyo fimbo yako. Faalqaha, kaitupa. Fa idha hiya hayatun tasa, tahamaki fimbo imegeuka joka kubwa linatembea. Kakimbia ye mwenyewe mwenye fimbo, kaambia si fimbo yako, chukua mwenyewe. Ambia sasa hivi si fimbo tena. Sasa sio Musa katengeneza nyoka, ni muujiza utamsaidia kwenye jukumu kubwa atakalopewa. Waamini watu, huyu kweli anafanya haya kwa uwezo wa Mungu, anayotuambia ni kweli. Sasa huyu useme ndo Mungu mwenyewe kwa sababu kafanya hichi na hichi. Sasa na Musa Mungu kwa sababu kaumba nyoka? La hasha, ni muujiza. Wa idh kafaftu bani israila anka, kumbuka jengine Isa, idh kafaftu bani israila anka, kumbuka nilipowazuia Banu Israil, nimewadhibiti, nimedhibiti na kuzuia vitimbi vyao kwako. Idh jitahum bilbayinati, ulipowajia na miujiza, miujiza ya hivi vitendo na miujiza ya aya alizokuwa anawasomea. Kumbuka ulipokuwa unawafikishia Banu Israil aya zetu. Udhkur hina manatu lyahuda, kumbuka Isa nilipowadhibiti na kuwazuia Mayahudi min katlika, wasikuue, kwamba washapanga huyu jamaa bwana tatizo, shida, tumuue. Walipanga wakuue, nikakinga hilo lisikufike. Manatu lyahuda, nimewazuia Mayahudi min katlika, wasikuue. Lamma hamu waazimu ala alfatki bika hina jitahum bilhujaji walmu'jizati, nimewadhibiti wana wa Israeli wasikuue walipokusudia kukudhuru pale ulipowajia na hoja na miujiza. Maana mnaongea kwa hoja unawashinda, unachoelezea ni cha kweli, hakipingiki. Lakini sasa kuna jengine tatizo ambalo wao wanahisi litajiri, huyu mtu ni tatizo, shida, hawezekani. Sasa suluhisho tumuue. Walipanga hilo, nikazuia. Faqala alladhina kafaru minhum, wakasema wale makafiri katika wana wa Israeli, in hadha illa sihrun mubin, huyu si mtume si chochote bwana, huu ni uchawi tu wanaofanya. Mwisho wanakimbilia huko, mchawi, kuhani.
Uchawi wa wazi anatufanyia. Qala alladhina jahadu nubuwatika, walisema wale wanaokanusha utume wako, wakasema wewe sio mtume. Walam yu'minu bika, na hawakutaka kukuamini. Walisema ma hadha alkhawariq illa sihrun dhahirun wadih, haya anayoyafanya yanayoonekana muujiza si muujiza chochote, haya ni mambo yanayotokana na sihiri tu, uchawi tu. Sasa uchawi huo kasoma wapi? Mwalimu wake nani? Hata wakiulizwa jawabu hakuna, lakini basi tu tena wanaamua wasukume lolote lilopo karibu. Wa idha uhaitu ila alhawariyin, kumbuka jengine Isa, nilipowaagiza wanafunzi wako. Hawariyin ni wale watu ambao wamemkubali Nabii Isa, wanasoma kwake na wakawa wako katika tauhidi wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah alitoa agizo lake, kawaagiza, au kama alivyosema auhaitu, nimepeleka wahai ufunuo, an aminu bi wa birasuli, hebu nyinyi niaminini mimi na mumuamini mtume wangu. Wa hadha aidan, na hili vile vile, min alimtinani ala Isa, ni katika neema za Allah alizomneemesha nazo Isa, na Allah anamkumbusha neema yake hii mtume wake kwa kumwambia wadhkur, kumbuka pia Isa, hina amartu alhawariyin, pale nilipoamrisha hawa wanafunzi wako, wakadhaftu fi qulubihim, nikaweka amri yangu hii kwenye nyoyo zao, yani nimewafikishia nyoyoni, ansaddiqu bi wa birasuli, nikawaambia nyinyi ni sadikini mimi Mola wenu na mumsadiki huyu mtume wangu anayefikisha habari zangu kwenu. Ansaddiqu bi, kapeleka maagizo yake Allah nyoyoni mwa hao watu waliokubali, nisadikini mimi wa birasuli Isa ibn Maryam, na mumsadiki mtume wangu Isa mtoto wa Maryam. Qalu, wakakubali wanafunzi wake wakasema, amanna, sisi tumeamini. Kwa kweli walikuwa na imani thabiti, walimkinai na wakawa wanatekeleza maagizo wanayoyapata kwa mtume wao huyo. Qalu amanna, walisema tumeamini. Washhad bi annana muslimun, nashuhudia ewe Mola wetu kwamba sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwako, tumesarenda kwako Mola wetu, na tumemkubali mtume wako. Amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Tumepita kwenye suratu Ali Imran, wamesema wanafunzi wake kumwambia Mola wao, amanna bima anzalta, Mola wetu tumeamini kitabu ulichokiteremsha, wattaba'na ar-rasula, na tunamfuata mtume wako, tunatii maagizo yake, faktubna ma'a shahidin, na sisi tuorodheshe katika mashahidi, tuandike katika mashahidi. Kwa hiyo wamejisalimisha kukubali maamuzi ya Mola wao, ndo Uislamu. Yani qala alhawariyuna, wamesema wanafunzi wa Isa, saddaqna ya Rab, tumesadiki ewe Mola, bima amartana, kile ambacho umetuamrisha. Washhad, na shuhudia Mola wetu, biannana mukhlisuna fi hadha aliman, sisi tumekuamini kwa kina, tuna ikhlasi kwenye imani hii. Khadi'una li amri rahmani, tunanyenyekea amri za Mola wetu mwingi wa rehema. Ndo kusilimu huko, tumesarenda, tunanyenyekea, tumesikia na tutatii. Idh qala alhawariyuna, kumbuka pia waliposema wanafunzi wa Isa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samai, Mola wako anaweza kutuletea chakula kutoka mbinguni? Wadhkur, nakumbuka pia, hina qala alhawariyun, waliposema wanafunzi wa Isa, ya Isa, ewe Isa, hal yaqdiru rabbuka, anaweza Mola wako, ala inzali maidatin minas samai alaina, kuteremsha chakula kutoka mbinguni akatuletea? Allah anaweza akatufanyia ofa hiyo? Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa kana hadha sual, swali hili lilikuwa fi ibtidai amrihim, Mwanzo wa utukufu Allah ipasavyo, mwenye nguvu na utukufu. Wayajuzu an yakuna dhalika sadra mimman kana ma'ahum min aljuhali, na inajuzu vile vile kutokea jambo kama hilo kwamba limetokea kwa watu waliokuwa miongoni mwao katika wale wajinga. Inawezekana si wanafunzi wenyewe wa Isa, lakini wale walio karibu na hawa wanafunzi wakaomba jambo hilo. Hawa jamaa wamemkubali, wanamtambua kama mtume. Sisi tunaweza kukinaishwa na sie tukubali. Inajuzu pia ukatafsiri hivyo maana yake kwamba kuna watu wajinga na wao wanaona tu maajabu maajabu, mbona hawa wanakubali kirahisi rahisi, sisi tutakinaishwa vipi tukubali? Ndo wakaomba watu ambao hawana imani vizuri. Kama qala baadhu qaumi Musa, kama walivyosema baadhi ya watu wa Musa. Baadhi ya watu wa Musa, sio wote, wengine walikuwa wanamkubali kweli kuwa ni mtume, kawapitisha kwenye njia za ajabu ajabu kutoka Misri, wakamkinai kweli ni mtume wa Mungu, lakini wengine imani yao haikuwa nzuri, ndo wakamwambia mtume wao Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, na sisi tufanyie Mungu kama wenzetu wale unawaona, yani wamepita pahala watu wanaabudu masanamu yao, wakawaadmire, wakamwambia Musa, na sisi tufanyie Mungu anayeonekana, wenzetu wamestarehe, wanaabudu miungu yao wanaiona. Sasa unatuambia tu kuna Mungu, kuna Mungu, hatumuoni. Kwa hiyo hii inatokezea kwenye mjumuiko wa watu, wanakuwemo watu wenye tabia, sifa na uwezo tofauti wa kufahamu mambo. Wakala Abu Hayyan, na amesema Abu Hayyan vile vile, wa hadha lafdhu, tamko hili, yaktadhi dhahiruhu shak, dhahiri yake kama linapelekea waliotaka jambo hili wanashaka, fi qudrati llahi, kwenye uwezo wa Allah. Kwa hiyo walitaka kuondosha shaka yao wakinaishwe kama hivyo. Ala an yunazzila maidatan minas samai, wameomba wateremshiwe chakula kutoka mbinguni. Wa hadha ma dhahaba ilaihi Zamakhshari, maana hii ndiyo aliyopita nayo aliyotoa Zamakhshari. Wa amma ghairuhu, ama wengineo wamesema, min ahli tafsiri, katika watu waliotafsiri Qur'ani wamesema, fa atbaqu ala anna alhawariyina kanu mu'minin. Watu wengine waliotafsiri Qur'ani wanasema hawa alhawariyun walikuwa ni waumini walioamini kwa dhati, wa hum khawasu Isa, na hawa ndo wale watu wa karibu na Isa waliomkubali kweli kweli. Wa annahum, na watu hawa waliomkubali Isa, lam yashuku fi dhalika, hawakuwa na shaka na Allah wala na mtume wake. Hata qala Al-Hasan, mpaka Al-Hasan naye amesema lam yashuku fi qudrati llahi, hawa walipoomba hilo jambo hawakuwa na shaka kwenye uwezo wa Allah. Wa innama saaluhu suala mustakhbir hal yunazzil am la, waliuliza suala la kuangalia atateremsha au hateremshi. Fa in kana yunazzilu, kama atateremsha, fasalhu lana, basi weye mtume wake tuombee. Kama yuko tayari Allah kuteremsha chakula, basi tumia fursa hiyo utuombee atuteremshie chakula. Fasualuhum kana litmainani watathbiti, swali lao au dai lao waliloomba walikuwa wanataka watulize nyoyo zao na wathibiti kwenye kile wanachokiamini, walitaka wakinaishwe. Ni tofauti za maoni ya wanawachuoni mbalimbali. Qala Isa alipoombwa jambo hilo hakulikubali moja kwa moja, kawanasihi watu wake. Qala, akawaambia, ittaqullaha in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, hebu jamani mcheni Mungu. Mambo mengine si ya kuomba. Ittaqullaha, mcheni Allah, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Ittaqullaha fi amthali hadhihi alasila, muogopeni Allah katika kuuliza masala ya aina hii, musiombeombe vitu vya aina hii. In kuntum musaddiqina Bikamali qudratihi, kama kweli mnasadiki uwezo wa alionao Allah, ukamilifu wa uwezo wake, msiulize ulize vitu kama hivi, haifai. Qalu, wakasema, nuridu an nakula minha, si tunataka ije kweli hiyo kitu, tunataka tule, kije tule haswa. Watatmainna qulubuna, na nyoyo zetu zipate utulivu, tutulie katika imani. Qala alhawariyuna, walisema hawa hawariyun, nuridu bisualina almaidati, tunakusudia kwa kuomba kwetu chakula, annaakula minha, kije tule, tabarrukan, ili tupate kutabaruku kwa chakula ilichotuletea Allah mwenyewe. Halafu wataskunu nufusana biziyadati alyaqini, na nafsi zetu zipate utulivu kwa ziada ya yaqini, yani imani yetu itazidi tukiona Allah akatuletea hicho kitu. Jengine tutakalonufaika nalo, wana'lama an qad sadaqtana, na wewe tutakuwa tunakuamini zaidi kwamba kila ulichotuambia ni kweli, sababu tushaona eti mambo yalivyojipa. Yani wana'lama, tutajua ilman yaqina, elimu ya uhakika kabisa. La yahumu haulahu shaiba, tutakuwa na elimu ya uhakika, tunatambua fika, hatutakuwa na chembe ya shaka. Minashaki, hatutakuwa na chembe ya shaka. Bisidqika, katika ukweli wako kwenye unayotuhabarisha. Fi da'wa nubuwa, katika madai ya kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Allah akitufanyia hilo, tutakuwa hatuna shaka yote, tutakuwa tumetengeneza imani zetu, nafsi zetu zimetulia. Wanakuna alaiha minashahidin, alafu sisi tutakuwa ni mashahidi juu ya tukio hilo likitendeka. Yani nashhadu biha, sisi wenyewe tutakuwa tumelishuhudia, tumeomba kitu, tumepewa, tumekula. Tutapinga pinga vipi tena mambo mengine? Tutakuwa sisi ni mashahidi. Inda man lam yahdhurha, kwa yule ambaye hakuwepo wakati tunapewa chakula, tutawaambia kimeletwa na sisi tumekula, kitamu kweli. Tutakuwa sisi ni mashahidi wako. Yani nashhadu biha, tutashuhudia kitendo hicho tulichofanyiwa. Inda man lam yahdhuruha, kwa yule ambaye hakuwepo, minan nasi, katika watu. Sitakusaidia kukupigia kampeni, kupiga dawa. Qala Isa, hapa ndipo Isa aliposema, akamwelekea Mola wake akamwomba. Qala Isa ibn Maryam, kasema Isa mwana wa Maryam, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, ewe Allah Mola wetu tuteremshie chakula kutoka mbinguni. Ajabahum Isa ila suali almaida, Isa akawajibu watu wake, wanafunzi wake, na akahusika katika kuomba hicho chakula. Liinzalihim, ili wateremshiwe, bilhujjati damigha, kwa zile hoja ambazo wamezijenga. Akaomba Isa. Waruya, na imesimliwa, annahu lamma arada duaa, Isa alipotaka kuomba hiyo chakula, labisa jubbata sha'ri waridai, alivaa juba akavaa na ridaa. Waqama yusalli, akasimama anasali, kaingia kwenye sala akasali. Wayad'u rabbahu wayabki, akamuomba Mola wake huku analia. Huyu ni nabii, anajua mitihani ya kuomba jambo alafu ukaja ukafanya kinyume na ulivyotarajiwa. Kwa hiyo kaomba na akawa analia. Qala Abu Suudi, mwanachuoni Abu Suudi kasema, nada Isa rabbahu marratain, Isa alimuomba Mola wake mara mbili. Marratun biwasfi aluluhiyya waljamia lijamii alkalimati, kamuomba kwa wasfi wa uungu, yani kamuomba Allah kwa jina lake na hadhi yake ya uluhiyya, aljamia generally, Allahumma, katumia neno hilo. Lijamii alkalimati, kwa maneno yote kamuomba hivyo. Wa marratan biwasfi rububiyya, na mara nyingine akatumia neno la Wasfu mwingine wa Allah wa rububia, katumia Allahumma rabbana, yote maneno mawili kayatumia. Almunabbiati ani tarbia, hii rabbana linatufahamisha kwamba Allah ndiye mlezi wetu, ndo anayetukimu katika mahitaji yote ya siri na ya dhahiri. Idharan lighayati tadarrui, katumia maneno hayo yote mawili kuonyesha alikuwa katika unyenyekevu wa hali ya juu. Kamkabili Mola wake na akamuita majina mawili tofauti, akamuomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu, tuteremshie Mola wetu chakula. Takunu lana idan liawwalina wa akhirina, kitendo hichi cha kuteremshwa chakula kiwe ni idi kwetu kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Yakunu yauma farhin, siku ya kutushushia chakula hiki kwetu sisi itakuwa ni siku ya furaha. Wasururu lana, na itakuwa kwetu sisi ni furaha, na farhun ni furaha na sururu ni furaha kwenye Kiswahili chetu. Walam yati ba'duna, na kitendo utakachotufanyia hawatopata kitendo kama hicho kufanyiwa watu wengine watakaokuja baada yetu, lakini rekodi ya kitendo hichi itabaki kwetu na watakaokuja baada yetu. Waliman yati baadana, kwa wale watakaokuja baada yetu watasoma hii taarifa kwamba watu fulani waliomba kitu fulani wakakidhiwa haja yao wakaletewa. Wa ayatan minka, alafu tunaomba utuletee chakula iwe ni muujiza kutoka kwako. Warzuqna, na utuletee hii kama riziki tu. Wa anta khairu raziqin, na wewe Mola wetu ni mbora wa kuruzuku. Yani wadalalatun wa hujjatun shahidatun ala sidqi rasulika, kitendo hichi utakachotufanyia cha kutuletea chakula iwe ni dalili na iwe ni hoja ya ushahidi na ukweli wa mtume wako. Warzuqna, na tunakuomba ufanye hivyo kwa njia ya kuturuzuku sisi waja wako. Ya Allahu, ewe Allah, fa innaka khairu man yu'ti, wewe ni mtoaji mzuri, ni mbora katika wenye kutoa. Wayarzuku, na wenye kutoa riziki. Liannaka alghaniyul hamid, kwa sababu wewe Allah ni mkwasi mwenye sifa njema, unahimidiwa. Kutokana na muda tuiweke hapo leo, tutakuja kumalizia sura yetu katika darsa inayofuata inshallah kesho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum, siku Allah atakapowakusanya mitume na akawauliza, nimekutumeni kwa watu mumejibiwa nini? Qalu la ilma lana, watasema sisi hatujui. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ndo unayejua siri zote. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, aliposema Allah, ewe Isa mwana wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik, kumbuka neema zangu kwako na neema zangu kwa mzazi wako. Idh ayyadtuka bi ruhil qudus, nilipokusaidia kwa kutumia Jibril. Tukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, ulikuwa unaongea na watu tangu uchanga mpaka ukubwani kwako. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikma, kumbuka nilipokuelimisha elimu mbalimbali nikakufundisha na mambo ya uongozi. Wa Taurata wal Injil, na nikakufahamisha Taurati na Injil. Wa idh takhluqu min at-tini kahayati at-tayri biidhni, kumbuka ulipokuwa unatengeneza kwa udongo kama umbo la ndege kwa idhini yangu. Fatanfukhu fiha, ukapulizia kwenye ndege huyo wa udongo, fatakunu tayran biidhni, anakuwa ndege kweli kwa idhini yangu. Watubri'ul akmaha wal abrasa, na ulikuwa unatibu watu vipofu na mbaranga, biidhni, kwa idhini yangu. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, kumbuka pia ulipokuwa unafufua waliokufa kwa idhini yangu. Wa idh kafaftu bani israila anka, kumbuka nilipowazuia dhidi yako wana wa Israeli. Idh jitahum bilbayinati, ulipokuja kuwaletea hoja za wazi. Faqala alladhina kafaru minhum, waliokufuru kati yao wakasema, in hadha illa sihrun mubin, haya anayoyafanya huyu ni uchawi wa wazi. Wa idh auhaitu ila alhawariyin, nakumbuka nilipowaagiza wanafunzi wako, an aminu bi wa birasuli, niliwaambia niaminini mimi na mumuamini mtume wangu. Qalu, wakasema amanna, tumeamini.
Washhad bi annana muslimun, nashuhudia Mola wetu kwamba sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwako. Idh qala alhawariyun, kumbuka waliposema wanafunzi wa Isa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samai, anaweza Mola wako kutuletea chakula kutoka mbinguni? Qala taqullaha in kuntum mu'minin, akawaambia mcheni Allah kama nyinyi ni waumini kweli. Qalu nuridu an naakula minha, wakasema tunataka kishushwe tule hicho chakula. Watatumainna kulubuna, nyoyo zetu zipate kutulia katika imani. Wanalama an qad sadaqtana, tutakuwa tuna uhakika kwamba unachotuambia ni kweli. Wanakuna alaiha minashahidin, na sisi tutakuwa ni mashahidi kwa watu ambao hawakushuhudia zoezi hilo. Tutakuwa sisi ni mabalozi wazuri kukufikishia kilichojiri kwamba wewe ni mtume kweli, umefanya hili na hili na hili. Qala Isa ibn Maryam, hapa Isa mwana wa Maryam akasema, Allahumma rabbana, ewe Allah mola wetu, anzil alaina maidatan minas samai, tuteremshie chakula kutoka mbinguni. Takunu lana aidan, kuteremka kwa chakula huko chicho iwe ni idi kwetu, siku ya sikukuu na furaha. Liawalina wa akhirina, itakuwa ni furaha kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Wa ayatan minka, na iwe ni muujiza uliotoka kwako, washuhudie watu. Warzuqna, na hicho ni chakula turuzuku tu Mola wetu. Wa anta khairu raziqin, na wewe ni mbora wa kuruzuku. Tunaweka hapo aya 114 inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.